Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah, nataka uniazime masikio yako kidogo kwa sababu ya kile ambacho naenda kuzungumza na wewe haswa. Kinaweza kuwa sehemu ya kutengeneza mfumo fulani ambao umeutafuta muda mrefu. Amen. Yeah, ikiwa nahitimisha somo la alama ambalo sasa sitalizungumza kwa leo, na nafungua somo jingine hapa nilokutaarifu. Kwanza nashukuru kuna watu wamenipigia simu wakati nasema wengine wamewekewa alama za magonjwa, wengine wamewekewa alama za umaskini, wengine wamewekewa alama kama tulivyoona kwa Kaini baada ya kumuua nduguye, kuna alama ambayo aliwekewa. Na tukaona pia shetani naye anaweka alama, yaani hata ufanye nini umri wako utaenda bila majibu. Anaweza akaweka alama hata ya kuvuta bangi tu, hiyo tu ikakusababisha kuwa huna maisha. Anaweza akaweka alama hata ya kaulevi tu fulani, alafu wako ndio kakawa najisi, yani kasiruhusu mpenyo wawe kwenda mbali. Anaweza akaweka alama. Wengine wamewekewa alama kwenye mizimu, yani kuna alama labda ya sukari, pressure zinapita humo, tezi dume, ni alama. Shetani yeye anaweka alama. Lakini kuna mtu mwingine amewekewa alama ya kuhakikisha kwamba hatulii eneo. Kila akipata jambo jema linaharibika, ana alama. Lakini tukasema alama zile tunaziondoa kwa sababu alama aliyowekewa yule dada Zela, ndugu yake Peresi, wakawa wanagombana tumboni, walikuwa wanagombania alama. Alama aliyowekewa Esau, wakati Yakobo anataka atoke, Esau akamvuta Yakobo tumboni huko, mpaka Rebeka akasema, yafaa nini mimi kuishi kwenye maumivu kama haya? Mungu akamwambia, huko tumboni kuna mataifa mawili yanashindana, na taifa moja litamtumikisha mwingine. Ile vita haikuwa ndogo. Ndio maana kwenye familia tokea mpaka wao umefanikiwa kiuchumi sio kitu chepesi. Mizimu iko hapo, babu yako amefeli vile vile, wewe naye, yani baba yako mwenyewe hajapata mpenyo, alafu wewe unataka ufike mbali. Pana shida, yani huwezi kupenya kwa sababu historia inazuia wewe kuwa wa tofauti na ukoo. Bwana asifiwe. Kuna vitu vinaweka partition, yani wewe utoboi. Na wale unajua waliabudu vitu, walifanya mizimu, waliweka matambiko, walimwaga damu kwenye misiba yao, walifanya kitu fulani, waliweka pombe pale, wakazungumza vitu, na mpaka leo familia ina chifu wa ukoo ambaye bado anashikilia maagano yale na anashikilia zile sheria. Na wewe bahati nzuri ndio umeokoka, unamjua Yesu, unataka upenye, umefika university, lakini unaona kama vitu haviendi, hujapata kazi. Yaani kuna namna ambavyo unaweza usitoboe kwa sababu pengine alama iliwekwa kule nyuma na inawasoma watu kutohama kwenye hiyo position. Lakini kama pia kuna alama aliweka mtu Mungu, aliweka Mungu kwa mtu kwenye familia, kwenye ukoo, labda alikuwa bibi yako akawa ni muombaji sana, anaombea watu, anafanya huduma, anasaidia majirani, anawajaza kwenye imani, hata kama alishaondoka na mizimu ilikuwepo katikati yake yeye na mume wake na wazazi wake, lakini yeye tu akawa amewekewa alama, yani haridhiki kuona kwamba watu wanaishi wanavyoishi. Kila mtoto akitaka kwenda anamwambia piga magoti nikuombee. Yani kama kuna mzazi aliwekewa alama na hiyo alama umeadapti, unatembea nayo, nataka nikuambie hata wachawi hawatakuweza. Nakueleza wazi, watapambana na wewe lakini hawatashinda, kwa sababu kuna alama iliwekwa na wewe leo pengine kuamini huku, kuingia gharama kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaenda huku na kule, pengine hiyo tu na wewe ni alama ambayo Mungu ameimarisha tangu kile kizazi, na hiyo alama itaflow kwa kiwango kikubwa sana, na sio haitaishia kwako, itaenda mpaka kwa wazazi, I mean kwa watoto. Lakini ukiangalia kama kulikuwa kuna alama ya uovu, nayo inatembea hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Sasa mimi nataka leo mwisho wa maombi nitahakikisha tunapanda alama ya mafanikio. Sema haleluya.
Tunapanda alama ya mafanikio. Na nilikuahidi kabisa leo nitakutia mafuta kwenye paji la uso. Mtu akikuona hivi aone nyota inawaka. Kama Kristo alipozaliwa, wachawi na majusi, mapiga ramli ndio walikuwa wa kwanza kuiona ile alama. Wakakimbia kwa mfalme wakasema tumeiona ile nyota. Sema haleluya. Hiyo nyota iliyoonekana kwa wachawi mfalme hajaiona, chifu rais hajaiona ile nyota. Lakini wachawi kwa sababu ni wachunguliaji wa kila mafanikio ya mtu, walikuwa wa kwanza wameiona ile nyota, alafu wao ndio wakaenda kuwa maspika kwa mfalme. Alafu wakatangulia mbele kwenda kuelekeza, wakasema tena ile alama inaenda hivi, tunaifuatilia mpaka iliko. Mara ikafika sehemu wakamkuta yule ambaye anataka kukushindia leo kwenye alama zote zilizoharibika. Walivyomuona ni mtu hawezi kuongea, ni kichanga, lakini roho yake ilikuwa ikizungumza kwamba muache uchawi, muache kupiga ramli, muache kila kitu. Kile kile kichanga hakifungui kinywa, lakini roho ya kile kichanga ambayo imena alama ya Mungu ikakata uchawi na kila kitu. Biblia inasema mamajusi wakatoa manemane na zawadi zao, alafu wakasema hatuirudii tena njia ile. Bwana asifiwe. Si unaelewa anachosema? Jina la Bwana libarikiwe. Leo nafundisha somo linaitwa ng'ambo ya mji. Ng'ambo ya nini? Ya mji. Yaani maisha ya mtu yako ng'ambo ya mji. Watu wako katikati ya mji, wanafanya mambo yao, wanainua majengo ya kifahari, lakini wewe kiroho umetupwa ng'ambo ya mji. Yaani huwezi kuingia sehemu. Kuna kijana mmoja alikuwa mwaminifu sana kwa maisha yake ya nyuma, akavamiwa na maroho yakamtupa ng'ambo ya mji. Biblia inasema akakaa makaburini. Bwana asifiwe sana. Akakaa makaburini, akawa anaishi na anaona ni salama kabisa, anaona ni salama zaidi. Akaanza kupata amani akijing'atang'ata, kujichanja chanja na kujitoa damu. Watu wakajaribu kumkamata wampeleke kwenye matibabu, anatoroka hospitali anaenda makaburini. Wanamfunga minyororo wamweke hata mirembe, anachomoka anarudi makaburini. Ametupwa ng'ambo ya mji. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo leo tuna watu, unaweza kuwa unaona ng'ambo ya mji sio mpaka wewe uwe na mapepo. Ng'ambo ya mji ni kila jambo jema likianza kwako linaharibika. Kila misheni nzuri umesaidiwa na kusaidiwa. Hata leo ukishika milioni 100 ukawekewa mikononi, wakikutembelea baada ya miaka 6-7, hauna hata 100 tena. Kwa sababu gani? Maisha yako yamewekwa ng'ambo ya mji. Haleluya. Na leo Bwana nataka nimsihi akutoe kule ng'ambo ya mji, uanze kuona kila haki yako iliyokusudiwa na Bwana. Sema haleluya. Ng'ambo ya mji. Yesu akawaambia wanafunzi wake, na sasa na tuvuke mpaka ng'ambo. Haleluya. Lakini wakati wanaingia kwenye kile chombo, kutokea dhoruba kubwa. Yaani ile roho ya vizuizi ikaingia, pamoja na kwamba Yesu yuko pale. Na wanafunzi wale, Biblia inasema walikuwa pamoja naye chomboni wakienda ng'ambo ya nini? Ya mji. Si mnaifahamu historia hiyo bwana? Mawimbi, upepo, nini vyote vikainuka kupinga wasiende kutoboa. Lakini kumbe kule kule ng'ambo ya mji ndo aliko yule mgerashi kijana ambaye amewekwa makaburini. Yuko ng'ambo. Na Yesu kishaona katika roho kwamba kuna mtu mwema amezuiliwa kule ng'ambo. Haleluya. Watu wangapi mko hapa mjakaa kwenye maisha yenu? Na wengine unaishi maisha yasiyo ya kwako. Ukionekana ni kama smart, ni kama mtu active, ni kama mtu mobile, yani uko vizuri kwa muonekano, lakini kwenye maisha uko ng'ambo ya mji. Haleluya. Sasa ibada hii nataka Mungu atusaidie pamoja na wewe, alafu tuna eneo tuvunje nila ile, uwe ng'ambo uingie mahali pako. Haleluya. Yaani ukimwangalia mtu anaweza kuvaa vizuri, anaweza kuchomekea, anaweza akaweka na tai, akaweka kila kitu, lakini maisha hana. Anaweza akawa na elimu kubwa, akaishi na adhina ya elimu, lakini sio maisha. Kwa nini? Yuko ng'ambo ya mji kule. Ukisema uwekeze pale, utawekeza mpaka we mwenyewe unaisha. Kwa nini? Unawekeza mahali ambapo hapana udongo mzuri. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Kama unanielewa punga mkono hewani. Mwambie jirani yako leo tuondoke hapa. Sio kwenye kiti, ng'ambo ya mji. Maana watu wanatafsiri, anaweza akafikiri akaweka tafsiri kwamba tuondoke kwenye hiki kiti. Hicho kiti kiwe chako milele. Na kiti hicho kikakushushie viti vya heshima. Au wewe haukuwepo mkesha? Mkesha si walielewa watu. Na watu walikaa mkesha. Mama Veda mwenyewe alikuwa mkesha, sema amina. Tukawa tunagombana kutafuta msaidizi. Yuko wapi msaidizi wa wedding? Msaidizi tuliyeelekezwa atatusaidia, atakayekata kucha za baba. Yuko wapi? Msaidizi yuko wapi? Tumetafuta msaidizi kanisa zima mpaka tumeondoka saa 11 hatujampata msaidizi. Tukagundua kumbe wanaume wote ambao wanaishi na pete za ndoa ni wagane. Ni wagane kwa sababu mwanaume anapimiwa. Tuliwaambia mkesha waliokuwepo. Haleluya. Yaani mwanaume leo hapati anachokitaka. Hapati anachofanya nini? Anachokitaka. Na ni msaidizi yule yule wa Edeni. Mkalishe kaka yangu pale na tumbo lake hapo chini, mwambie akate kucha zake. Mpe merikata akate kucha pale. Mwambie ainamie kibofu chake kutafuta mazingira ya usafi. Kwenye miaka yake 20 kabla ya kuletwa msaidizi, ilikuwa sio kesi. Kwenye miaka yake 18, 40 ilikuwa sio, lakini ilipoanza 45 kawa mgane. Ndo anatembea nayo boshen tu, pete anaonyesha watu boshen tu. Ni mgane hata kama watavaa sare na mkewe. Ni mgane tu. Kwa sababu gani? Ni kama aliyefiwa mke, kwa sababu huduma zile za mke hapati. Ndio tukaelewa kwamba kumbe wanaume wote na pete zao ni wagane tu. Mpe Bwana makofi na vigeregere. Ni wagane. Barikiwe sana. Mwanangu amenielewa sana huyu, kanisa zima. Yaani unajua tusipretend life, haleluya. Watu wengi tunatembea tumepretend. Ndoa ina miaka 30. Lakini kuna msaidizi. Mungu amemuona Adamu katika umri mzima, akamwambia nakupa mtu wa kufanana naye, yani atakusaidia na mtafanana. Lakini hiyo ni kwa faida tu ya watu, si ndio? Lakini hiyo imebaki boshen. Yuko ausigeli mbele ndio atakayeleta kila kitu. Usigeli atasafisha meza, usigeli atafanya hivi. Anaonekana ana thamani kwa sababu amechukua nafasi ya msaidizi. Huyu baba anakimbia, anazugazuga, akirudi anapita baa kwa lazima. Kwa nini? Msaidizi hana customer care. Alipewa jukumu na Mungu kuwa msaidizi, lakini ndio kwanza hawezi hata kumkata mwenzie kucha, hawezi. Hawezi kumsugua miguu, hawezi. Alafu umekaa unasema yule mama ni mjane. Sema na wewe mwenyewe ni mgane. Sema haleluya. Mwanamke anakupangia, anakupimia. Mko kwenye ndoa nzuri smart, anakuambia kesho kutwa, amekupimia. Mwanaume hapimiwi, sema amina. Mwanaume anahudumiwa, hapimiwi. Mwanaume ni mara moja, sema haleluya. Hafanyi nini? Hapimiwi. Anapimiwa Jumatatu mpaka Jumatatu ijayo amepimiwa. Na akipimiwa kuna masharti. Leo kuna mwanaume anamkodi mke wake, anapimiwa ili afurahishe kitu mpaka aingie gharama zinazoeleweka na zisizoeleweka, wahame mji, waende wapi, waende wapi, anamnunua upya, anapimiwa. Sheria ziko pale kwa msaidizi. Msaidizi ameweka sheria. Nikawaelekeza, Paulo alijaribu kusema kwamba mwanaume ampende mkewe, na nikawapa sura ya Yakobo. Mwanaume ampende nani? Mke wake. Alafu vile vile mke naye amtii mwanaume. Sasa angalia, huyu ameambiwa wewe utakuwa msaidizi. Msaidizi kawaida atii, asipime, asiweke partition.
Msaidizi anatakiwa atii. Wewe umepewa kazi ya saidia fundi, kinachofuata ni nini? Umeambiwa leta tofali weka hapa, alafu haujatii. Leta mchanga tuchanganye zege. Wewe si msaidizi wa fundi, alafu hauna utii. Hicho kibarua mpaka saa 12 unacho. Msaidizi amegoma. Msaidizi hapiki, kila kitu anaelekeza. Msaidizi yuko mbali, distance. Msaidizi sio somo langu, lakini najaribu kuweka clear kwa wale ambao hawakuwepo mkesha, ili muwe mnakuja mkisikia mkesha kuna vitu. Sema amina. Hey, yani msaidizi yuko ng'ambo ya pili. Msaidizi ameamua kuchukua chumba kimojawapo kwa wafukuza watoto wako kule, baba yuko huku. Baba amependa. Jaribu kufuatilia kwa Yakobo alipopewa mtu asiye na mission yake ameishaiweka kwa Raheli, alafu mira inazuia kwenye familia ile kwamba hawezi kupewa mtoto wa kwanza, wa pili kabla hajapewa wa kwanza. Yakobo akauwakilisha moyo wake kwamba huyu siye niliyemtaka, niko tayari kuongeza miaka 7 iwe 14. Yani ana force ampate msaidizi ambaye yeye moyo wake umemuona. Sasa nyinyi wote hapa reject tu. Sema haleluya. Kwa sababu hujafiti mahali. Sasa msaidizi leo amebaki pale, yupo tu, alafu bado ameongeza kipengele kingine, anapambana na dunia kutafuta haki nini? Sawa. Msaidizi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, mkinyenyekea na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Umefungua frame yako, biashara yako iko Kariakoo. Msichana wa kazi au kijana ndio huyo yuko dukani. Unamwambia bwana kimbia, fanya hiki, hatii, akienda harudi. Fanya hiki, fanya hiki. Hilo duka haliwezi kuendelea. Ndio maana unaona leo wengine tunaona ni walevi, wengine tunaona afu tumekomaa kwa hukumu, na anayeshtaki pia ni yule yule ambaye unajua ndio source. Haleluya. Ukikaa wawili watatu pale, mmebanana, ukitoa sindano yako alafu ukamchoma jirani yako, watu hawataona sindano iliyomchoma, lakini wataona mshtuko wake. Wataona ule mshtuko na ile kelele na ule mwana wa maumivu, ndio wataona. Na yeye akisema ajitetee, arudishe kofi, yeye sasa ndo anakuwa mkosefu, sio aliyetoa sindano kwa siri na kumchoma mwenzake. Sasa dunia itampeleka huyu mahakamani na mashahidi kama 30. Huyu alimpiga yule na tuliona maelezo, alitoa sindano akanichoma na jirani ili watu wanasema tumeona unamshambulia, alafu kifungo kinamuhusu. Aliyetoa sindano haonekani. Leo tunaweza kusoma maisha mengi ya pressure, stroke na nini, tukaona ni kweli wao baba wanawahi kutoroka, wanaacha nyumba zao, wanabaki wajane, wanamiliki na mama. Tajua stroke haina mchawi. Mchawi wa stroke ni msaidizi. Mwanaume hulka yake, mfumo wake aliojengewa ni presha kubwa ya uhitaji. Anapokosa anachokitaka kwa wakati, mniangalie vizuri tena, naona mnaniangalia kwa huruma. Anapokosa anachokihitaji kwa wakati sahihi, anakuwa frustrated. Leo, kesho, kesho kutwa, ndani ya miaka 20 hana afya, hana maisha. Huyo malalo yanaanza kumuita. Alafu unarudi unakaa pale, msaidizi amemaliza kazi. Swali langu, uliitwa kusaidia kuua au kujenga? Oh, jeshi kubwa lipi? Ni kweli ni jeshi, kwa sababu linaangamiza mfululizo. Ni jeshi. Naona nimeshawaudhi watu hapo, ngoja nibadilishe mada. Somo letu linasema ng'ambo ya mji. Bwana asifiwe sana. Wacha ninukuu mistari michache sasa kwenye kitabu kile cha Luka. Amen. Naanzia pale ambapo wewe hujapakusudia sana. Kitabu kile cha Luka na ile sura ya 8. Bwana asifiwe sana.
Tukianza mstari ule wa kwanza kitabu kile Biblia, nitafuata baadhi ya mistari. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme. Haleluya, ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe. Hawa thenashara tukitafsiri kwa haraka ni wanafunzi aliyokuwa nao Yesu. Mstari wa 4, mkutano mkuu ulipokutana na wale waliotoka katika kila mji wakamjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikanyauka, ndege wa angani wakazila. Nyingine zilianguka penye mwamba. Sema sasa hapo penye mwamba. Sema penye mwamba. Zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Mstari wa 8 anasema nyingine zikaanguka penye udongo mzuri. Sema penye udongo mzuri. Zikamea zikazaa 1 kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akasema, mwenye masikio ya kusikia, mwenye masikio ya kusikiliza naye asikie. Yaani mwenye masikio ya kusikiliza naye asikie. Mstari wa 9 Biblia inasema wanafunzi wake wakamuuliza maana yake ni nini mfano huo? Bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasisikie. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, na kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Mstari wa 13 anasema na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga nao. Yaani hawa si ndio wako hapa, ni wengi. Mstari wa 14 nikielekea mwisho anasema hivi, na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao ufanyaje? Husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Mstari wa 15 namaliza, anasema na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu wa mema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Mwisho wa kunukuu mstari huo. Sasa walokole wengi tuko pale kwenye ule mstari wa 13. Wanasikia, wanafurahi, alafu likitokea jaribu ameachana nalo neno. Au ndio wengi wako hapo. Bwana asifiwe. Lakini ukienda mbele kwenye mstari wa 16 utaanza kusikia ile misingi ambayo Yesu alikuwa anajaribu kuizungumza. Neno ni faida. Pale kuna sehemu unaona anasema hivi, halisi walioweka pia kwenye udongo mzuri ni yule anayepanda mbegu moja alafu akazaa 100. Yaani hapa ndo somo langu leo litakaa kidogo. Bwana asifiwe sana. Yaani biashara umewekeza 10,000 alafu ukapata milioni. Wangapi wanapenda hiyo biashara? Sasa siri yake iko hapa. Na Yesu wakati anasema Ni kama hawakumuelewa. Lakini ukienda mbele unakutana na habari fulani, mimi nimekatisha tu, wewe utaenda nayo mbele, ndio utakutana habari kwa nini mtu anaweza akakaa mjini akastawi na asiwe ombaomba, akakaa mjini akafanikiwa na asiwe mtu wa kelele na watu. Kwa nini? Siri kubwa, kama kuna uchawi, mtu anaweza kupewa ilizi, akapewa tumaini, akafanyiwa hivi, akaoshwa kwa makombe na kuyanywa na kila kitu. Sasa ile yote ni feki, lakini irizi ya Mungu ni hapa kwenye neno. Yaani mtu akilishika na asilisahau, alafu aendelee kulifanyia homework kwenye majukumu yake, kuna nguvu kubwa inaanza kufutafuta maroho ya mizimu, kukataliwa, madeni, alafu inakupa protection, inakupa ulinzi mzuri, alafu kuna vitu vinaanza kutokea. Mungu anakuinulia watu ambao pengine walikuwa hawawezi kuwa level yako kibiashara, wanaanza kukutafuta. Ndio kitu tunachohitaji saa hii. Usirizike kufahamika na ukoo wako peke yake. Unalizika kufahamika kwa ndugu zako peke yao. Ndugu wote wanaombaga msaada, watakuja kuomba msaada tu. Jaribu kutafuta network, sema haleluya. Tafuta network, lishike neno la Mungu, alafu uwe mwaminifu na ujichanganye kufanya vitu. Usiwekeweke mipaka ukabagua bagua watu. Leo kuna pesa tunaitaka sisi, anayo mpagani, lazima uifate kwa juhudi. Kuna watu umeweka mipaka hata sehemu za kutembelea. Kuna watu ukiona tu ni mlevi mlevi, hutaki kukaribiana naye. Kuna wakati huyo mlevi ana siri ambayo wewe usielewa, inaweza ikakusaidia ukasogea eneo jingine. Bwana asifiwe sana. Sasa umaskini umejificha mahali fulani padogo, umejificha mahali pa kutoamini, alafu ukakaa sehemu nyingine ambapo unaamini, lakini ikitokea jaribu ambalo pengine ni kipimo kwa Mungu, wewe hausurvive. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kitabu cha Yeremia, sema ame, sura ya 29, Pastor Adam nisomee tu mstari wa 7, alafu nimruhusu na mkalimani tuendelee.
Amen.
Yeremia sura ya 29 mstari wa 7. Nataka nikupe tu mfano kadogo hivi ushangae kitu hapo. Bwana asifiwe.
Amen. Anasema kautakieni amani mji ule.
Anasema kautakieni amani mji ule. Lakini kabla hajaelekeza amani kwenye ule mji, wao kwanza wanaoambiwa walikuwa ni mateka, walikuwa wametekwa, ni watu ambao hawaeleweki, ni watu ambao hawathaminiki, ni watu ambao kama ni ukoo umemtenga, halikwi kwenye vikao kwa sababu hana kitu.
Yes, yes.
Yaani kuna mtu yuko hapa anaweza akavaa vizuri sana, anaweza akasema vizuri sana, akaomba vizuri, akaimba vizuri, lakini ukirudi kwenye mfumo wa kifamilia, vikao vingi haelezwi chochote kigumu kwa sababu hana uwezo. Bwana asifiwe.
Amen. Kautakieni amani mji ule
Kautakieni amani mji ule
ambao nimewafanya mchukuliwe mateka,
ambao ule mji ndio uliwafanya ninyi mchukuliwe mateka, alafu muombee kwa Mungu ule mji, kwa maana katika amani yake mji huo.
mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Sasa tukomea tu hapo.
Amen.
Huyu nabii Yeremia alikuwa na kundi limemfuata la wahitaji, lakini aliwakuta mahali pazuri mno, mahali ambapo vyakula vinastawi, majengo yanajengwa. Ukipita hivi jengo la Mkinga, la Mchaga, la Msukuma, sijui la Mkuria, majengo yanainuka kwa kasi. Alafu wakawepo watu ambao wao waliamini ni watumishi, ni wacha Mungu, hawana maisha pale pale. Mahali ambapo wanatajirikia wengine, kuna mtu maskini wa kutupa. Sasa andiko hili anawaambia wale wana wa Israeli, anawaambia hapa mlipo ndio mji mzuri ambao nyinyi mmefanyika mateka. Sasa anasema uombeeni kwa Bwana ili huu mji uwe baraka, alafu nyinyi hapa hapa hamtakuwa mateka tena, mtapata amani. Bwana asifiwe sana. Mnaelewa anachokisema? Ukitembea migodi ya Geita wapi, kila maeneo ambayo tulikuwa tunazunguka hata juzi, ndio unakuta mtu ambaye hana chakula, ameanika viazi vikauke, lakini amekalia ile ardhi ambayo ndio imebeba madini. Sasa watu wengi inaweza ikawa sio kwenye makazi, lakini ndani yako wewe umebeba kitu cha thamani mno, ila pia hujui kwa sababu ya stori zinazoendelea. Yaani watu wamenyofoa thamani yako na wewe umejidharau, umejikataa kwa sababu unajaribu kupambana na unaona hakuna ramani. Na mwisho umedhalilika, unadharaulika, unaingia hapa, unatokea pale. Unamaliza viatu mjini, lakini mji huo huo uliokomaa kuwepo, Ndio mji ambao kuna mtu mwingine anainua majengo ya kifahari. Utakieni amani, anasema. Haleluya. Aliwaambia hawa, nyinyi huu mji japo ndio mmechukuliwa hapa mateka, nyinyi huu mji hapa ndio wafungwa, ndio gereza, hamna maisha, lakini hapa hapa nyinyi ni kazi moja tu, ni kupatakia tu amani, kuanza maombi yenu yale mliokuwa mnatumia mpaka mnatekwa. Unajua niliwaambia siku moja kwamba sio maombi yote yanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walokole wengi wamekalili maombi, wamesahau kazi, wamesahau biashara, wamesahau kukaa kwenye mahusiano ya kiuchumi, wamesahau. Yaani ye muda wote anataka afanye aombe tu ili akutane na muujiza. Unajua muujiza, hata hivi muujiza wewe hauwezi kukusaidia kama hauna ufahamu wa kuendesha mipango inayoletwa na muujiza. Leo ukitafuta watu wengi wenye kulialia na wasiojiweza na wenye kulalamika na majungu, sasa hivi unawapata kanisani. Ukitafuta unawapata kanisani. Lakini ukitafuta watu wenye uwezo wa kufikiri, hawana maombi ila wameiheshimu imani, wanajaribu kutambua hata matoleo yao ni mazuri, hata hawana magoti mengi, hawezi kupiga magoti masaa 4 kwa sababu si kwamba anatafuta uhai, uhai anao, na si kwamba anatafuta uchumi. Wameshabarikiwa, wao wamebaki kushirikishwa mipango, wanaweza kutoa fedha yoyote inayotakiwa, hawana hofu tena kwa sababu wamemwamini Mungu. Sasa kuna huyu mwenye maombi, mwambie leta sadaka. Mwambie leta sadaka. Kwanza anavyoishika sadaka tu, anavyoishika kutoka kwenye kiti kuja hapa mbele, unajua kabisa huyu alishafarakana na hela. Tena wana uadui mkubwa, wanastahili kupatanishwa. Anaikunja ile fedha, yani kama unajua pesa ni roho. Ikigundua hifadhi yako si nzuri, ikiondoka hairudi, ndio utalia kila siku. Fedha ni roho, inashawishi, inataka matunzo, inataka usafi. Sema amina. Achilia mbali mtu ambaye akipata hela kidogo inamtoa kwenye wingu, anaweza akapita akatukana watu, anaweza akapita akadharau. Yaani hiyo ni roho. Niliwapa juzi misingi ya roho za umaskini, niliwaambia zile nguzo za roho za umaskini na nikazihesabu. Bwana asifiwe sana. Ya, nikawaeleza kabisa. Wewe ukitaka kujua mtu mwenye roho ya umaskini usihangaike. Mvamie hata muda usio na maandalizi, wewe muombe soda. Yaani maelezo atakayokupa ni ukurasa na hela anayo. Sababu atakazozitafuta, yani unajua kabisa hapa. Bwana asifiwe. Punga mkono kama unanielewa. Sasa Yeremia anajaribu kuwafunua, anawaambia Yeremia kwamba huu mji ni mzuri
He told them, so this city is beautiful,
na huu mnatakiwa muutakie amani, wala hamtakiwi kupiga magoti tena.
and you're supposed to make a peace of it, and even not to kneel upon it.
Nyinyi ni kumwambia Mungu, alafu vile vile mnapata kile mnachokitaka, na mkipata amani umepata maisha.
And you just speak to God, and then, and you get what you need for. And you once you get peace, and you get life.
Ndio maana leo kanisani kuna mtu anakuja amevurugwa, maisha yamempiga, halali usingizi, kila akifumba jicho linakataa, anakesha ametazama juu, wanasikia redio usiku wa manane, tukiwa mitamboni, wanajipa moyo.
And that's why today, there are people they come very stressful, their life is very stressful, and they not sleep. Whenever they just sleep, then nothing happens. They just and at the time you hear radio at the midnight, when we are on the midnight, they just encouraging themselves.
Na akija hapa anakuja amechoka, lakini akianza kujengwa ndo anaanza kusikia amani.
And when they're here, they just been very tired. And when they start to be built up, and they start to feel peaceful, when they have peace and life start to change.
Akisikia amani, maisha yanaanza kubadilika. Ndio Yeremia anawaambia hamna sababu ya kukusanyana mkaendelea kuwa wafungwa au mkaendelea kuwa watumwa.
And that's what Jeremiah says. There is no reason for you to company and to continue to be prisoners or to be slaves.
Nyinyi cha msingi, huu mji mnaouona mmebahatika kuingia na mkawa mateka, utakieni amani.
What is important? This city you are seeing, you have chance to enter and you become a slave over it, and you come it with a worth.
Hata familia, ukiona familia fulani ina maisha mazuri, ombea mama yule na baba yule wasigombane, ili waendelee kuheshimiana, na wewe ukiwa ndani yao unaendelea kusukuma maisha yao.
Even the family. When you see the certain family has a good life, pray for those father and mother. They not be have quarrels, so they can continue to humble themselves. And you are within them, and you still continue with your journey.
Lakini ukikuta wanaishi wawili na maisha yao ni mazuri, alafu kukaingia vurugu, na wewe ukiwa hapo, ujue vurugu ile wewe ndio muhusika.
But if you find they are living together and their life is beautiful, and if there is challenge within them, and you are within them, you know there is challenge, and you are the source of it.
Hapa sijaongelea Wagogo,
I didn't speak concerning Wagogo tribe or Sukuma tribe
sijaongelea Wasukuma, sijaongelea kabila fulani ambalo wao ukioa kwenye familia ile, anakuja dada mtu, anakuja na kaka mtu, na mjomba na mke wake wanakaa hapo na hawasemi wanaondoka lini.
or the certain kind of tribe. Those, when you marry on those tribe, you come the sister and the brother, and even the uncle and the wife also. They just stay there. And they don't say when they left.
Mwaka unaisha, na sasa familia wanakuja na upande wa mwanaume, na wao idadi ile ile wanakaa hapo.
The year will pass, and then family, and they'll come on the side of the man, and also in the same number, they will stay there.
Huo ni mji.
That is the city.
Yaani mnaanza kushindana. Yaani alikuja mmoja alafu hakutakia hii familia amani, yeye akaita watu kijijini, niko kwa fulani hapa mjini, maisha yake ni mazuri.
So you just competing each other, and everyone knows want to give peace over the family. And the other one called the people from the village. I'm just here with someone else in the city. So his life is beautiful.
Na yule aliyesikia, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na yule kasikia akiwa kijijini kwamba unapoenda kwa fulani kuna amani, na yeye anabeba begi anaenda kwa fulani.
And the one who heard it, because of faith, the source is to hear. And the other one heard, and when he's on the village, that's when you go to this person, there is a peace. And also carries luggage, and you go to that person.
Bwana asifiwe sana. Na wakikaa pale hawautakii mji amani, lakini amani wameikuta.
Praise the name of Jesus. So when they stay together, they never allow peace, but peace they found within.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ukisoma kitabu cha Wafalme ile sura fulani ya pili
So if you read the book of King, first, second or first King,
na mstari wa 19. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma hii Biblia utasikia watu wa mji, watu wa mji, huu mji wetu ni mzuri sana, hata Mungu ni shahidi, lakini hii nchi inazaa mapooza.
if you read the Bible and you heard people of the city, people of the city, this our city, it is beautiful city. Even God is a witness. But this country, it's just give unbared fruit.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Amen.
I know you heard what I'm hearing.
Elia ameondoka, upako umebaki kwa Elisha.
So Elijah's already gone. So the anointing remained to Elisha.
Elisha anarudi, ana koti la Elia, hana tena kitu kingine, ana nguo peke yake na ameibahatisha kwa amani.
And Elisha, when he returned, and he came to the court of Elisha, and he has nothing else. And he has only the garment. And he just take it with a peace.
Wakati anapita, kijiji cha kwanza kilikuwa kina wana wa manabii.
And by the time he's passing by, the first village, it has the sons of the prophet.
Kijiji cha pili kilikuwa kina wazee wa mji.
And the second village, it has the elders of the city.
Alipofika, wale wazee wa mji wamezoea kufunga misuli ya draft asubuhi, wanabishania Arsenal na Simba, wanabishania Yanga na nini na Liverpool.
When he was there, those elders of the city, they just use all the time to wear their clothes. They just always be their Simbas. They just be Yanga and the Liverpool.
Wale wazee wa msuli, kukipambazuka asubuhi, wako kijiweni, wanakunywa kahawa, wanaeleza habari za Ulaya.
And all these cities elders, when it's early in the morning, they are on that city. They just take a coffee and they just giving the news from the Europe.
Watu wa mji walivyomuona Elisha wakagundua ndani yake kuna taarifa za maisha, wakamfuata wakamwambia hivi, wewe ni nabii, huu mji unaouona ni mzuri sana, lakini hii nchi inazaa mapooza.
People of the city, when they saw Elijah and they realized that within him there is an information of life, they follow him and they spoke to him. You are the prophet. This city, the one you see, it is beautiful one. But this country, it's bear and bear fruit.
Kitu alichowaambia, aligundua hao wote wamefubaa, hawana nuru, hawana nuru, hawana ufahamu, hawana ibada.
What he says. And he came to realize all these people, they're old one, and they don't have light. They don't have light. They don't have understanding. They don't have any service.
Akawaambia hivi, leteni chombo kipya.
And he spoke to them, bring the new vessel.
Maana yake ni nini?
Because of what?
Alitaka wawe na kitu kinachonunulika ambacho hakijatumika, kwa sababu mji wa huyu una roho ya umaskini, na mji wa huyu una roho ya umaskini, na mji wa yule una roho ya umaskini.
He wants them to have something that can be bought for, that is not be used for. Because the city of this one, it has the spirit of poverty, and this one city, it has the same spirit, and the same one, it has the same spirit.
Akagundua hawa wote walete chombo kipya, yani wapambane wakakinunue dukani ambacho hakijavamiwa na roho ya hizi familia.
And he came to realize all of them, they came to new vessels so they can fight for and to bought it in the city. That is not be touched with any spirit of his family.
Walipokileta akawaambia sasa tieni chumvi ndani yake, maana Biblia inasema chumvi hung'oa mapooza.
So when they bring it, and he says, put the salt within. Because the Bible says, the salt remove all undead fruits.
Biblia inasema Yesu mwenyewe akasema kwenye kitabu cha Marko akasema, nendeni ulimwenguni muwe chumvi ya dunia.
The Bible says, Jesus himself, in the book of Mark, and say, go to all the cities and become the salt of the city.
Chumvi ikiharibika yafaa nini zaidi ya kukanyagwa na kutupwa?
When the salt is being denied, what is being used for? More than just to step on and to be thrown away.
Kwa hiyo anataka watu wawe radha kwenye kila jambo.
So he wants people to have a taste in everything.
Ukishika shamba liwe na radha, ukishika ofisi kuwe na radha, ukishika ndoa iwe na radha, ukishika biashara iwe na radha.
When you carry a farm, to have a taste. When you hold the office, to have a taste. When you have a marriage, to have a taste. When you have a business, to have a taste.
Ndo akawaambia hivi, leteni chumvi mtie katika chombo kipya.
And that's why he said this: bring the salt and put in this vessel. And they bring the salt.
Wakaleta chumvi wakaweka kwenye hicho chombo.
And they put to that salt vessel.
Akaibeba Elia akawauliza, wapi kijiji kizima huwa mnakusanyika kwa huduma za pamoja?
And they carry Elijah and he questioned them. Where is the living village where people are company for the service of together?
Hospitali wanaenda wachache, sokoni wanaenda wachache, lakini wapi mahali panapowakusanya wote kwamba jua linachomoza mpaka kuzama bila mtu kukosa pale?
In the hospital, they go the few. To the market, they go the few. But where is the place where it's accompany all of them, where the sun is setting until to the go down, and someone never lack of that. And they say it is in the water, it is in the well.
Wakamwambia ni kwenye maji, kwenye kisima, maana kila mtu lazima apate maji, apate ya kunywa, apate ya kuoga.
What everyone is just be get to get water, to get drinking water, to get a showering water.
Nabii akawaambia, twendeni Sehemu husika.
A prophet says, Let us go to the appointed places.
Akatia kwenye yale maji ile chumvi.
And he put that salt, and he spoke to them.
Akawaambia sasa, tangu leo Bwana ameniambia kwenye mji huu hakutakuwepo mtu kufa wala kuzaa mapooza.
From now on, the Lord has spoke to me within this city, there will be no one to die, or no one to bear the no one to die, or to be poor.
Hakutakuwepo mtu kufa wala kuwa maskini. Nabii akaondoka.
The prophet left.
Nimewaletea ujumbe huu.
I came here to give you news.
Kila mwenye roho ya mapooza aliyeachwa ng'ambo ya mji, tangu leo hii maisha lazima yabadilike.
Everyone who was, there was a spirit of death. He has left on the other side of the city. From now today, their life will be changed.
Ninakutangazia pia kama mmoja wa manabii katika taifa hili kwamba roho ya umaskini haitasimama tena.
I announce today, as among of the one of prophets in this nation, that the spirit of poverty, it will never stood again.
Vifo vya ajali havitakusakama.
The spirit of death, it will never walk with you.
Ninafuta kwenye ulimwengu wa roho.
I remove it in the name of spirit.
Ninamuomba Mungu aliye hai nisimame kama Elisha, maisha yako yatoe jawabu.
I pray to the living God and stood as the one Elisha. Your life will just be the, even if it's a it be the challenge, and others not be there, and others not understand.
Hata kama ni ofisini, kunaweza kukaa kuna vita na vingine ni vya siri na vingine uvielewi, lakini nimekuja nikwambie, hauhitaji vita, unahitaji matokeo.
But I come here to tell you, you don't need a battle. You needed the outcome.
Hauhitaji vita, unahitaji ushindi.
You don't need a battle. You need the victory.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Sema haleluya. Kitabu hicho cha Wafalme tupite hapo, tupite hapo. Na tabiri leo, kuna vitu lazima zibadilike.
I prophesy today.
Kuna neema ikisimama, kila ukipita sehemu na kueleza watu watakuelewa.
So there is a grace when it's wherever you pass, I'm telling you, people, they will understand you.
Amen.
Kila ukipita sehemu,
Wherever you pass,
Yeah.
wakiona alama ya mafanikio,
when they see the mark of the
Yeah.
kila ukiingia sehemu watajua msaada umekuja.
prosperity, wherever you enter, people, they saw the help has come.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasemaje?
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia.
What the Bible says.
Watu wa mji.
Yes. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Ndio. Angalia, tunakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na hii nchi. Simeelewa wanacholalamika. Wako pale hawana maisha.
They are just there. They don't have life.
Kuna eneo unaweza kuwa unaishi,
There is a place you can live.
kuna vitu vya thamani, lakini hauna neema ya kushiriki na hivyo vitu.
There are variable things are there, but you don't have a grace to accompany those things.
Ndio maana Bwana akaniambia
And that's why the Lord has spoke to me.
Yes.
wote walioachwa ng'ambo tuwavushe upande wa pili,
All of those who are left on the other side of the sea, let them bring them
Amen.
waone utajiri wao, waone magari yao,
to the other side. They see their victory. They see their car.
Yeah.
waone majengo yao,
They see their building.
Amen.
waone maisha yao.
We receive.
They see their life.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift up your hand and say hallelujah.
Hallelujah.
Hawa ni watu wa mji,
These are the people of the other side of the city.
wanasema mji huu ni mzuri.
They say this city is beautiful.
Yes.
Wewe umefunga fremu ngapi?
You, how many flame have you had? You had?
Umefunga biashara ngapi?
How many business do you have?
Kila unayojaribu haina matokeo.
Whatever you try for, it does not any outcome.
Leo tukupe akili gani itakayosababisha ufanikiwe?
Let us wish give you money that can make you to prosper.
Na zaidi unapenda usingizi, unalala mpaka saa 6 kila saa, mwili ni mchovu.
And more than you just love to sleep. You sleep until 12. All the time you just feel weak.
Tukupe maisha gani?
Which type of the life we should give to you?
Na Biblia inasema apendaye usingizi hufa maskini.
And the Bible says, the one who loves sleeping will die poor.
Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
The name of the Lord be blessed.
Kanisa kuna eneo Mungu analiheshimu, lakini kuna eneo linajidharaulisha.
Church. There is a place God is honored, but there is a place it's just weakening himself.
Kwa nini nasema kanisa ni wewe?
Why I'm saying this? The church is you.
Mungu amekuthamini, una afya, una pumzi na uko vizuri, lakini kuna namna ulivyo, Mungu anashindwa anzie wapi
God has valued you. You have health. You have breathing. You are very well. But there is the way you are. God cannot start to do with
Kabisa kabisa.
kukupa msaada.
to give you help.
Ndio maana nasema hivi, kuna wakati uhitaji maombi, unahitaji kufunguliwa ufahamu.
And that's why I'm saying this. There is a time you don't need prayers, but you need to be unblocked your mind.
Amen.
Ukifunguliwa ufahamu, kuna fursa utaanza kuziona.
When you open your understanding, there is a chance to start to see.
Ninafungua ufahamu wako uanze kuona fursa Dar es Salaam, uanze kuona fursa mashambani, uanze kuona fursa kwenye mifugo, uanze kuona fursa kwenye madini, uanze kuona fursa sehemu mbalimbali.
I open your understanding. May you start to see the, may you start to see in the farms. May you start to see in the cattle. May you start to see in the minerals. May you start to see in the other side of I open your understanding in the name of Jesus.
Ninafungua ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yaani we kila siku uwe mpambe wa watu waliofanikiwa.
But not every day you will be the part of people who are prospered.
Kuna kiwango lazima ukiache.
There is a level you must left it.
Amina.
Na hata kwenye mfumo wako wa maisha, anza kutafuta marafiki wenye viwango fulani, na hakikisha unampata rafiki anayekuzidi ufahamu na anayekuzidi mafanikio.
And even your system of life, even the way you're chasing or having friends, those have a certain type of the level. You make sure you have a friend who is more have understanding, the one who is more prosper than you.
Akiwa rafiki kwako, mazungumzo yenu ndani ya miaka miwili hautakuwa kama ulivyo leo.
If he's been friend to you, their communication between two of you within 2 years, you will not be the same like the way you are today.
Amen.
Shida ni kwamba watu wanakaa sana kwenye mikeka.
The challenge is this. People, they stay in the places.
Watu wanakaa sana kwenye mabao.
People, they just stay in the normal places.
Watu wanakaa sana kwenye vijiwe vya kahawa.
People, they just stay in the places of coffee.
Huwezi kupata ufahamu.
You cannot get understanding.
Kila siku utaongelea Arsenal.
Every day you speak concerning Arsenal.
Kila siku utaongelea Liverpool.
Every day you speak concerning Liverpool.
Kila siku utaongelea mchezaji aliyenunuliwa kwa gharama.
Every day you speak concerning one of the certain people players.
Wakati kwako hata chumvi haipo.
Because even you don't have even a salt.
Mimi nataka utoke hapo.
I want you to come out from that place.
Umeachwa ng'ambo na mizimu.
You have left on the other side. You have left on the other side with the crane.
Umeachwa ng'ambo na ukoo.
You have left on the other side with the society.
Umeachwa ng'ambo na jamii. Leo ninakuchomoa pale.
Today I take you out.
Amen.
Walipokuacha wasikukute tena.
The place where they left you, they will never come again.
Amina.
Walipokuacha wasikuone tena.
The place where they just put you, never see you.
Yeah.
Walipokuacha wasikukute tena.
The place where they never put you, never see you.
Wakukute mbele yao ukiendeleza safari ya mafanikio.
They find you ahead of you. You are just in the journey of prosperity.
Wakukute mbele yao ukiendeleza safari ya matokeo katika jina la Yesu Kristo.
Let them find you while you are in the place of the outcome. In the name of Jesus Christ.
Wakukute mbele yao ukitoa jawabu.
Let them find you on the side. When you give the answer, let them find you.
Wakukute mbele yao ukipima mashamba.
When you make the fund, let them find you.
Wakukute mbele yao ukichimba msingi.
You make the foundation.
Wakukute showroom ukiulizia magari.
Amen.
Kuna eneo wasirudi wakakukuta.
There is a place, let them not find
Amen.
Wamekuacha ng'ambo.
you. They just left you on the other cross.
Nataka nikueleze sasa habari za yule kijana Mgerashi, jinsi alivyokuwa ametengwa, jinsi alivyokuwa ameachwa.
I want to tell you now concerning of the news of this Gerasene man, how he was being isolated, the way he was being left.
Lakini Yesu akubali.
But Jesus, he doesn't allow.
Wakati Yesu anafundisha, akawaambia wanafunzi wake, sasa tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo.
When Jesus was teaching, and he speak to his disciples, so now let us cross to the other side. And let us cross to the other side.
Lakini wakati wanataka kuvuka, nini kilitokea?
But when they want to cross, what happened?
Wakaingia kwenye mashua, alafu kile chombo, yale mapepo yaliyokuwa ng'ambo kwa yule Mgerashi yaliingia baharini, yakaanza kuizuia boti isiende, yakaanza kutifua maji.
They just go to the boat. And that verse, and all those demons from that Gerasene man, it entered to the sea, and they just to stop the boat, not to go forward. They just want to make a storm.
Sio kitu kingine, ni yale mapepo ya ng'ambo wanataka avushwe, lakini mapepo yanakataa.
It's not another thing. But all those are demons. They want to be shifted. But the demons, they don't allow.
Ndio maana kile chombo chao ukifuatilia vizuri, walikuwa wanaenda kaskazini, chombo kinageuzwa na maji, kinarudishwa kusini, kisimfikie Mgerashi, kisimfikie yule jamaa anayeng'atang'ata mwili wake na kujichanachana na mawe.
And that's why that the vessel, to follow it very carefully. They want to go to the west, and they go to the vessel just been turned. It's gone to the south, not to go to the Gerasene man, not to go to that man, the one who was just binding body, and he wants to find himself.
Yale yale mapepo ndio yaliyokuja baharini,
Those same demons, those that came to the ocean,
yale yale mapepo.
the same demons.
Leo wewe huna mpinzani zaidi ya roho ya babu yako.
Today you don't have opposite more than the spirit of your grandfather.
Wewe leo huna mchawi zaidi ya mizimu ya kwenu.
You don't have a witch more than the ancestors.
Mizimu ya kwenu ndio inayohamisha direction, ndio inayohamisha mwongozo wako.
The idols of the family, those are the changing directions. And that's what the one they change your direction.
Unataka kwenda kusini, inakurudisha magharibi.
You want to go to the south, they put you to the west.
Unataka kwenda magharibi, inakupeleka kaskazini, ili mradi upishane na roho ya mafanikio, kwa sababu babu yako au bibi yako hakuwahi kufanikiwa.
You want to go to the west, they put you to the south. In order to you to change for the spirit of prosperity. Because your grandfather or your grandmother has never prospered.
Sema, sema, sema baba.
Watu wengi, adui amejificha nyuma yao.
Most of people, the enemy is hiding behind them.
Kila jambo jema linapotaka kutokea, hata Mungu anapokuja anataka ajibu maombi yako, anakuta umehama ulipo.
Whatever good thing want to appear, even God, when he wants to come, he wants to answer your prayer, and he finds you are shifting on the other side.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Unajua roho ya umaskini inagundua kabla hujafanikiwa, inakuletea kikwazo kabla hujajibiwa.
You know the spirit of poverty, it's realized before you prosper. It makes you obstacle before you be answered.
Wakati Mungu anaanza kutaka kukujibu.
When God wants to answer you,
Unajua ni kwa juzi naangalia kitu.
you know, I was just watching yesterday.
Mungu ana namna nyingi ya kusema na watu.
God has so many ways to speak to people.
Wanakumbuka hawa miaka kama 4 5 iliyopita au 6, nilikuwa nikiita mtu, Bwana amenisemesha kuna kitu juu yake.
Do you remember these people like 3 or 4 years passed by? Whenever I call somebody, God has spoke to me. There is something before you.
Ninapoanza kuangalia, napima kiwango cha ufahamu wake.
When I want to start to see,
Nikitaka kumueleza kitu ambacho Mungu ameniambia, anasema mlete hapa mbele utoe mfano.
when I want to share something, what God has shared with me, He says, just bring him on the front and make it an example.
Huyu mtu kunakuwa kuna mambo mawili.
This person, there will be two things.
Kuna roho ambayo kwa kumtolea mfano lazima afanikiwe.
There is a spirit that, by the given example, he will prosper.
Naongelea miaka 4 5.
I'm speaking that 4 years, but most of the time, we just seek.
Lakini mara nyingi utachunguza, nikimuinua mtu kumtolea mfano, anahama kwenye nafasi, anakimbia.
Whenever I just shift to make an example, he just shifts in that position. They just run away.
Hamjawahi ona hicho kitu?
You have never seen something like that?
Kuna mtu ukimleta hapa ukatoa mfano, ujue Mungu anataka aanze kumhudumia, inainuka mizimu, inamtoa kwenye wingu.
There is somebody, wherever you bring him on the front, and you make an example of that person. You know, God wants to start to that person. He start to ancestor and just take him out.
Unamuita, unamsemea, unamsifia, dakika chache.
You call that person and you share something and you just make him feel good. On a few seconds,
Hii ni miaka 3 4 imekuwa ikitokea.
these are like 4 or 3 years.
Nyie wazee si mko hapa?
There's sometimes it happen, you elders are here.
Kuna mtu anasemewa, kina Glory wanajua, mkianza hata ni mchungaji, Mnaanza kuweka picha fulani.
There is someone, whatever, just something shared for. He's just a pastor. And you make certain some pictures there.
Ni mchungaji.
For instance, just example, is a pastor.
Unamuona huyu?
You see this one, there is a good thing.
Kuna mambo mazuri. Kuna jambo hili litatokea kwake.
There is this, and something will happen to this person.
Shetani amesikia.
And the devil heard.
Akitoka hapa, shetani anaingia kwenye akili yake.
When he left this place, and the devil entered to his mind.
Akitoka hapa, shetani ifika sehemu nikapoteza wachungaji.
When he left this place, it's reached up a point I lost a lot of pastors.
Wakati namuuliza Mungu ni nini, akaniambia wao wanashindwa kubeba ile neema ambayo tayari iko mbele yao.
Whenever I ask God, and he says, most of them, they are not able to carry the grace that already is ahead of them.
Wanabeba roho ya mizimu inawang'oa.
They carry the spirit of ancestors that has shifted them away.
Mafuta na maji haviwezi kukaa pamoja.
The oil and water cannot stay together.
Ukija mbele hapa, kama kuna jambo la kiungu ukatolewa hapa mbele, simama na huyo Mungu kwa maombi na kwa sadaka,
When you come here on the front, if there is something of God and you just being brought here, make sure you stand with that God, with prayer and the offering.
Amen.
ili chochote kizuri kilichosemwa juu ya watu hawa kiwe sehemu yako.
So anything that good that has been speaking concerning these people may be part of you.
Amen.
Nakwambia utatoboa.
And I'm telling you,
Haumalizi mwaka,
Amina kubwa.
and you never miss it.
kuna vitu vitainuka.
There is something stood up.
Amen.
Yaani Mungu anapoanza kukuweka sehemu, lazima ujifunze kutoa.
Because when God wants to start to put you in the place, it is must for you to learn to give.
Ukijifunza kutoa, na kwanza kwa Mungu ukitoa, ujue unawekeza kuzaa.
When you learn to give, the first things when you give to God, know that you are investing the breathing bear.
Katika ile moja uliyopanda inakuja mara 100.
From the one that you plant, it will give hundreds.
Mmesikia kwenye Luka anasema hivi, mkipanda moja mtazaa 100.
Have you heard from the Luke? He says this: when you plant one and you bear 100, and one many you plant with good heart.
Sasa wewe unapanda ngapi? Kwa moyo mzuri. Nafikiri sijawahi kukaa na watu wangu.
I think I've never sat with my people.
Anayetoa milioni 10 lazima apate 100.
The one who gives 10 million, you must get 100.
Kabisa.
Surely.
Anayetoa milioni 10, anayetoa 100,000 lazima apate milioni 10.
The one who gives 10 million, the one who gives 100,000, you must get 10 million.
Lazima, kwa sababu Yesu anasema kitu ambacho nyinyi hamjui, mmepanda moja, mnapanda kwenye mwamba na kwenye miba, ambapo miba ikiota inazongazonga.
He must. Because Jesus says, what things you don't understand, you plant one. You plant in the clock and into the thorn. Those when thrones are there, it's just cramping.
Wakauliza wanafunzi, huu ni mfano upi?
And he asked his disciples, this is which type of example?
Akasema mfano huu uko kwenye biashara.
And he says this example, it is there in the business.
Sasa wewe ukiwa bahili, nakwambia hautoki.
When you are just being there selfish, you cannot go.
Tunao vijana
We have youth people here and ladies here.
na mabinti. Binti hata kama hakupendi, wewe kuwa mtoaji.
If the lady, she does not love you, you just give.
Akisema ana kiu apate maji.
She says, I'm thirsty, give her water.
Hajasema mchungulie mpe soda.
She doesn't say anything, just give her soda.
Ah, mimi huyu simpendagi, ananing'ang'ania tu.
Oh no, I don't love this one. Oh, just been there.
Lakini ukitoa anapokea.
When he just wants to give, she receives.
Ile inazungumzaga huko nyuma.
That speaks also.
Siku ameyumba, lile ambalo halipendagi anaanza kulitafuta.
By the time she's weak, what she doesn't love, she'll start to seek for.
Ndio uzuri wao.
And that's a good thing.
Yaani nguvu ya kutoa lazima imjenge mtu.
So the give, it must build somebody.
Nguvu ya kutoa lazima imuinue mtu.
The power of give, it must lift somebody.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Uchawi mkubwa katika maisha unaokufanya ubaki kwenye step ile.
The greatness witchcraft that makes you to become on that step.
Unaona hizi ngazi unazoziona nyumbani, hizi ni roho.
You see this step that the one you see. These are the spirits.
Hizo huwa ni roho.
These are the spirit.
Bwana asifiwe sana. Na ukigundua hii, jaribu kuithamini ile ngazi inayo ya mwisho inayokuingiza kwenye nyumba.
Praise the name of Jesus. And when you come to the lies, this, and make sure you value that those the last step that enter to the home.
Alafu ile ya kwanza, hakikisha ile ya kwanza unaiheshimu, lakini ya pili unaithamini.
The first one, make sure the first one, and you honor that. But the second, and you value it.
Kwa nini nasema?
Why I'm saying this?
Ngazi ya kwanza inakutoa hapo palipokuwa na ukata na ujinga, lakini ya mwisho inakuweka kitandani kwako.
The first step, it must take you out from that place where there is hardship and the foolishness. But the last one, it puts you to your bed.
Hizi ngazi hizi Mungu ndio creator, ameziweka.
This is step. God is the creator. He stepped there.
Leo ukitoa unatoa kidogo, kesho ukija unatakiwa utoe kingi, kwa sababu unavotoa ndivyo unavyopanda.
When you take it out and you take it small, and tomorrow when you come, you must give more. Because the more you give, the more you are giving high.
Ninachotaka kuambia, yule Mgerasi kwenye ujana wake alikuwa anafanya mambo makubwa kabla hajachanganyikiwa, kabla hajavamiwa na mapepo.
What I'm going to tell you, those Galatian man, in his youth, he was doing the great things before he was getting mad, before he was being invaded with demons.
Ndio maana Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi akawaambia, sisikii furaha, tuvukeni mpaka ng'ambo, kuna kitu kipo kule.
That's why Jesus, he stayed with the disciples and he says, I don't feel happy. Let us go to the side. There is something is there.
Upepo ule ulitoka kule kwa Mgerashi ukaja kuzuia.
The wind, it came from that Gerasian man, and it just come to stop.
Kwa nini unazuia Mgerashi asiwe salama?
Why it came to stop? The Gerasian man to be saved.
Leo hii tuna mapepo ambayo hayalipuki wala hayapigi kelele, lakini yamezuia mkono wa sadaka.
And that's why today, there are demons. Those they cannot be shout or they don't make noise, but they are just bound for the offering hand.
Pepo la Mgerashi.
The demon of Gerashan man, the Bible says, by the time those storms is fighting the voyages, Jesus was there he was sleeping there.
Biblia inasema hivi, wakati ile mashua inazuiwa, Biblia inasema Yesu alikuwa ndani tena amelala usingizi. Kwa nini?
Why?
Yeye alikuwa anajua kitu kimoja, kwamba anaenda ng'ambo.
He was aware of one thing. He's going to the other side.
Alikuwa anajua kitu kimoja, kwamba anaenda ng'ambo.
He know one thing. He's going to the other side.
Hakujua vizuizi.
He is not know the obstacles.
Uwezo wake Kristo ulikuwa sio wa kuona kizuizi.
The ability of Jesus, he was not to see the obstacles.
Level ya neema yake ilikuwa sio ya kuzuiwa, ndio maana alilala.
The level of grace, it was not to be stopped. And that's why he was sleeping.
Lakini wale waliokuwa wamezuiwa ni wale mitume, masenashara, ndio waliokuwa wanaweza kuzuiwa.
And those who are with him, those are disciples. Those are disciples. Those are the ones to be stopped by.
Lakini Yesu alipokuwa amelala, mashine ile inageuzwa, inageuzwa magharibi, yeye amelala.
But Jesus, when he was sleeping, they're shifting everything. It was been shifting on the west and the south. He was just sleeping there.
Inapelekwa kusini, yeye amelala.
He was go to the south. He was still sleeping.
Inapelekwa sijui wapi, yeye amelala.
He was shifting to the other side. He was also still sleeping.
Kwa nini alikuwa amelala?
Why he was sleeping? He knows one thing.
Anajua moja tu, ninafika ng'ambo.
I supposed to go to the cross.
Kwa nini alilala?
Why he was sleeping?
Sio usingizi, wala sio namna yoyote, wala sio mshtuko.
It is not a sleeping slumber. It was not on the other way. It is not a shaking.
Kile chombo, Biblia inasema kilijaa maji, wanafunzi wanamwaga nje, yanajaa tena na kimezuiwa, wanachota tena.
That vessel, the Bible says, it was full of water. The disciple, they take it out and it goes in again. And it's just been stopped by. They just take it away.
Kadri wanavyomwaga kinazidi kujaa, kadri wanavyomwaga kinazidi kujaa, lakini Yesu amelala.
Before they take it more, it was getting more and more. The more they take it out, it is getting more and more. But Jesus, he was sleeping.
Wewe ukisikia kelele tu nje ushashtuka.
You, wherever you heard any noise, you just wake up.
Yesu, mtambo ule umegeuzwa, unachezeshwa baharini, unazunguka, unarudishwa hivi, unatupwa kule.
Jesus, the voyage was being shifted. He was just shifting the other side, and that side, he was sleeping.
Amelala. Kwa nini?
Why?
Anafika ng'ambo.
He was going to the other side.
Kuna watu tuko hapa, umezuiwa na kitu kinyonge, usiyafikie hatima yako.
There are people here here. You have been stopped with the weak thing to not to reach your destiny.
Umezuiwa na vitu vidogo, usifikie hatima yako.
You have been stopped with the small things not to go to your destiny.
Kuna watu tuko hapa, umezuiwa na ufahamu mdogo, usifikie hatima yako.
There are people you're here. You have been stopped with a small understanding not to go to your destiny.
Biblia inasema wakaenda kumwamsha tena kwa hasira na kwa lugha isiyo na hekima.
The Bible says they go and wake up Jesus with the anger, with not the wisdom words, and they talked to him.
Wakamwambia hivi, Mwalimu, si kitu kwako kwamba tunaangamia, si kitu kwako kwamba tunaangamia.
Teacher, it is not thing to you that we are destroyed. It is not thing to you that we are destroyed.
Maana yake ni hii, haujali vifo vyetu na umetutoa ng'ambo.
Because the meaning is this: you don't care about our death, and you're just taking us to another side.
Yaani hautaki kujali kwamba sasa tunakufa.
That's why you don't want to care that we are dying.
Biblia inasema akainuka, akaangalia, akajua imani zao ni haba, akasogea, akaukemea upepo, ukanyamaza kimya, akaikemea bahari, ikanyamaza kimya.
And the Bible says, and he stood, and he looked, and he looked at his faith is very weak, and he just got there. He just commanded, and the wind is just become down, and he commanded the sea, and he comes strong.
Tena Biblia inasema aliukemea upepo, kukawa shwari kuu.
And the Bible says, and he just commanded, and he just become calm.
Ndipo akaiambia bahari, nyamaza na utulie.
And that's why he said to the sea, silent and calm.
Maana yake ni nini?
Because the meaning is this: I am the creator.
Mimi ni creator, nimeumba bahari hii, sihitaji kelele.
I create the sea. I don't need a noise.
Kuna wakati mpendwa, jambo linapoinuka, kuwa na tamko zito, wala sio maombi.
At the time you when the thing is stood up, there is the word come. Don't pray.
Kuna wakati linapoinuka jambo, ni fitna kwenye kazi, ni vita kwenye jamii, wala usiombe.
There is a time when things and it's just something it's something to your society. Don't pray.
Tamka jambo kwa Mungu anayekuamini, aliyeona sadaka zako jana.
Just speak the word. The God who believes, the one who see your offering.
Mwambie Mungu, funga vile vinywa mara moja, visiendelee kunigaza.
Just say, God, just bound on their mouth once and not to go forward.
Nimemwona binti ametoa ushuhuda hapa.
You have seen this lady just give the word testimony.
Barikiwe sana mwanangu. Alafu umependeza balaa.
And you're just very beautiful.
Wenye akili timamu hawaambiwi ona.
And those who are very wise, they don't see they're beautiful.
Barikiwe sana mama yangu. Bwana asifiwe sana. Wenye akili timamu
Those who are wise,
mnatakiwa muongee mwilini.
you must speak in the flesh.
Barikiwe sana jembe langu. Haleluya.
Hallelujah.
Hawa ndio wenye akili timamu sasa.
These are the wise ones.
Bado mmoja atakuja muda si mrefu.
Not only one, just will come here.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sasa Biblia inasema akanyanyuka akaukemea upepo.
So, the Bible says, and he stood up, and he cast out the wind.
Upepo siku zote, mapepo siku zote, majini, vinyamkela huwa vinakemewa.
The wind all the time. Demons all the time. Demons. And all these demons, they are just being cast out.
Akaukemea upepo, akaukemea upepo.
And they command them, and they cast them.
Biblia inasema upepo ukanyamaza, akaiambia bahari, nyamaza na utulie.
And the Bible says, the wind comes, and he speaks to the sea.
Alafu Biblia inasema kukawa shwari kuu. Sijui mnaelewa?
Are you understand?
Wakafika ng'ambo.
And they go to the other side.
Walipofika ng'ambo, nini kilitokea?
And the end is to meet to the other side. What happened?
Marko sura ya 5.
In the Mark chapter 5, what happened?
Kilichotokea, yule Mgerashi akawa pale, akagundua ukombozi wa maisha yake umekuja.
That Gerasian man, he was there. And he came to realize the redemption of his life was came.
Akainuka kana ukichaa na majini yake yote na mapepo yake yote, akakimbia miguuni pa Yesu, akamsujudia.
And he stood up like a thing. And all his demons, all his demons. And he just came to the feet of Jesus and he kneeled. And when he kneeled, and when the time he was kneeling there, and he said, what do we have with you?
Alipomsujudia, bado amemsujudia, anasema tuna nini na wewe? Mapepo yakaongea ndani yake, tuna nini na wewe hata uje kutuangamiza?
And the demon they speak within him, what do we have with you? Even you come to destroy us.
Mapepo yanaongea ndani ya yule Mgerashi.
Demon that speaks within the Gerasian man.
Akayauliza, ninyi mko wangapi?
And he questioned them, how many are you?
Yakasema sisi ni jeshi kubwa.
And he said, we are the great army.
Unaitwa nani?
What's your name?
Akasema mimi naitwa Region.
I'm called Region.
Nini maana ya Region?
What the meaning of region?
Anasema ni jeshi kubwa.
We are the great army.
Mapepo yaliyomtoa mjini yakamleta ng'ambo.
Demons, those who are getting him, and they brought him to the shore.
Lilikuwa ni jeshi kubwa.
It was the region.
Kuna mtu yuko hapa anataka kurudi kijijini kwa sababu maisha ni magumu.
There are people you here. You want to go to your village because their life is hard.
Bwana ananiambia simama mjini hapa, kuna baraka zako.
The Lord is telling me, stood up here and city. There is your blessing here.
Mungu ananiambia wewe uliyekuwa umekata tamaa, unataka kurudi kijijini, tulia hapa hapa, mbanane hapa hapa, kuna heshima inakuja.
God is telling me, the one you're just giving up, you want to go back to your village. Remain here. Stay here. There is a honor is coming.
Inua mikono, sema amina.
Lift up your hand, say amen.
Inua mikono, sema nimepokea heshima ya mjini.
Lift up, I receive.
Sema nimepokea.
I receive.
Sema tena nimepokea.
I receive.
Ukisoma Marko sura ile ya 4 ya Marko, alafu twende mstari wa 35 nithibitishe haya, alafu nimalize injili yangu.
Mark chapter 4, 34.
Amen.
Mark chapter 4, 34.
Amen.
Angalia hapo vizuri na macho yatulie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yatulie. Hapo umependeza mwanangu. Sasa sijui unampendezea nani.
Asante baba. Amen.
Pita hapo.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
Wakauacha ule mkutano, wakaondoka naye vile vile alivyokuwa katika kile chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto.
Na yeye mwenyewe Yesu alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto.
Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Ndiyo, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia.
Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, na bahari ikanyamaza.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu?
Ndiyo.
Ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Ni nani huyu basi?
Mstari wa 5, sura ya 5. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu.
Sasa pale nyuma
So behind there,
unajua aliwaambiaje?
what he says,
Si unaona wao hawakuwa na kiwango cha ile level ya mafuta yale au ile imani.
they don't have the level of the anointing of the faith.
Yes.
Alipowaambia bahari nyamaze na nini, sikukawa shwari kuu.
When he says the sea calm down and everything come.
Wale wanafunzi waliomfuata kwa kutaka msaada
Those disciples, they don't want to help.
wakastuka, wako naye, wameanza naye safari, wameona Injili, amewafundisha, lakini ghafla wanauliza ni nani huyu?
And they just came to their mind. They are with them. They start the same journey. And they saw the gospel. And he has taught them. But instantly, and he questioned them, who is this person?
Yaani huyu huyu ambaye
So the same person,
amewafundisha miaka mingi kwenye muujiza tu ule, wanaulizana hivi, kwa dunia hii huyu ni nani?
the one who was taught them for the lot of years, on the same miracle, they just questioning themselves. This city, who is this person?
Akawauliza, hamna imani bado?
And he asked them, do you don't have faith?
Nimetuliza safari iendelee, bado hamna imani?
And they just make everything come, and you still don't have faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Okay, wakavuka.
Okay, then they shift.
Walipovuka, tuanzie hapo.
Amen. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Mpaka nchi ya Wagerashi.
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu
Ndiyo. Mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini.
Alafu yale makao yake yule mtu yalikuwa wapi?
Pale makaburini. Wala hakuna mtu yeyote
Wala hakuna binadamu yoyote
aliyeweza kumfunga tena.
aliyeweza kumfunga yule mtu awe salama.
Hata kwa minyororo. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo.
Akaikata ile minyororo. Yaani jamaa, mapepo yale yalikuwa yamemuingia mengi, afya na nguvu, akifungwa minyororo yanaikata.
So those demons that entered him, and they have power, whatever, just being bound with chain, and even the citizen, they just said, let him stay in those storms.
Wananchi sasa wamekata tamaa, anasema acha afie makaburini.
Na kuzivunja vunja zile pingu.
Ndio.
Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia, Akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, ni nani wewe?
Alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia Yesu. Ni nani wewe?
Nina nini nawe? Yesu.
Nina nini na wewe Yesu?
Mwana wa Mungu aliye juu.
Sasa mapepo yanafahamu. Wale wanafunzi wenye akili timamu waliokaa naye, amefanya muujiza, wanauliza ni nani huyu? Pepo halijauliza,
Demons, they never ask.
linasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu?
They say, what do we have with you, you son of God?
Pepo linamjua Yesu.
A demon knows Jesus, but brethren, they don't know Jesus.
Mpendwa hajajua Yesu. Anaabudu, anaruka, hajamjua Yesu.
They worship and they run away. They've never known Jesus.
Anauliza ni nani huyu?
They just question them, who are you?
Anaweza kuzuia bahari.
They just stop the wind.
Mnaowaona makanisani sio level hiyo ya kumjua Mungu.
The one you see in the church, not the level of knowing God.
Kwa sababu wengi wanaenda kuombewa, hawajengwi fikra zao, hawajengwi ufahamu.
Because most of them, they are went for prayers. They're not built their mind. They're not bred in understanding.
Leo hii unaowaona mtu anayeombewa hawezi kumjua Mungu, lakini mtu anayejifunza
But today, the one you see today, people who have been prayed for, they cannot know God. But the one who learns
Hallelujah.
lazima atamjua Yesu.
must know Jesus.
Ndio maana tunawaita watu waje kwenye mafunzo, wasije kuombewa.
And that's why we call them people to come to the teaching, not them come for prayers.
Kuna vitu vingine havihitaji maombi.
There are things that don't need prayers.
Kama maombi yana thamani, hebu omba ukachukue sukari dukani.
If prayer they have value, let us pray and then go to take a sugar.
Kama maombi ndio msingi wa maisha, hebu omba ukapewe mavazi dukani.
If prayer is the foundation of life, pray and then go to get a cloth there.
Maombi nawaambia sio kitu cha thamani, bali elimu ya Mungu ndio kitu cha thamani.
Prayer, I'm telling you, it is not the valuable thing, but understanding of God is the valuable one.
Hii ndio kitu watu hawajaelewa.
This is the thing people they don't understand.
Wakisikia maombi huku wanakimbia, wakisikia hivi kaja nabii mwingine anatema mioto midomoni, wanafuata huyo, watarundikana hapo.
When they say prayers here, they go there. If they just see her, there's somebody, another prophet is here, they just go there. They just be there.
Wakisikia nabii mwingine sijui yeye anafanya fanyaje kwenye mikono, wanakimbia.
If they heard another prophet here, hey, he's doing this and doing this in the hand, they go there.
Watu wanapenda vituko, hawampendi Mungu.
People, they love jokes.
Unataka kupima kiwango cha ufahamu,
You want to value or to measure the value of the people who understand.
na wengi wanapenda kudanganywa, lakini mahali wanapojengwa akili wanaona vitu vimechelewa.
And most of them, they just love it until listen. But the people who are building mind, they see people that things are late for.
Nataka kuambia kitu.
And I want to tell you something.
Wanafunzi wa Yesu wamevushwa baharini.
The disciples of Jesus, they have been shifted on another side.
Wakati Yesu anatuliza bahari, anakemea upepo, ghafla wameshindwa kumfahamu, wanaulizana ni nani huyu, lakini amevuka ng'ambo.
When Jesus was put in the sea to come, and he was commanded, instantly they don't understand him. They question themselves, who is this person? But they go to the other side.
Pepo lilomvaa Mgerasi linasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu?
Demon who come to the Gerasene man, and he said, what do you have with you, the Son of God?
Mapepo yamemjua Mungu.
Demons, they know God.
Wapendwa makanisani hawamjui Mungu.
Dear brethren, they don't know Jesus.
Hii inaweza kuwaudhi.
This can make you feel bad.
Yaani watu wanaofunga na kuomba hawamjui Yesu.
People who are fasting and praying, they don't know Jesus.
Mitume 12 walitembea naye, lakini ghafla hawamjui.
12 disciples, they walk with him. But later they don't know him.
Na kama mtakumbuka kwenye Mathayo, kwa kuona anawafundisha kila siku hawamjui, siku moja akawauliza, mimi ni nani?
And if you come to remember in the book of Matthew there, he was teaching them every day, those who don't understand. One day he questioned them, whom are I?
Wakajichanganya.
They just make themselves.
Kwa hiyo mimi haunichanganyi na akili zako mbovu. Kunijua kutonijua haihusu.
To know me, doesn't know me, he doesn't care.
Mimi nataka niwajenge wachache,
But I want to build a few,
Amen.
fikra zao zikutane na Bwana.
they understand it to meet with God.
Amina.
Anza kama mtu unajitambulisha sasa hivi jina lako, dakika 0 amekusahau.
Even if you just make introduce yourself, your name, with the shorts, you just mean feel it.
Umesema unaitwa nani kweli?
What's your name there?
Unajua umenifurahisha kama jamaa yangu mmoja tulikuwa tunamuita James Kazi kule machimboni.
Like one of my friend here, we just called James Kazi on the middle there one day.
Siku moja jamaa yangu akamuuliza, we James Kazi, siku zote tunakuona tuna mkeo huu mwaka karibu wa 7, mbona hatujawahi ona mtoto?
People, they question me, James Kazi. Always just seeing you are just with your wife more than like 7 years now. Why you have never seen the child there?
James Kazi akasema,
And James Kazi says,
mimi kiukweli kwa jinsi ninavyompenda mke wangu,
I truly, the way I love my wife, I'm not ready and to carry all these chains in 9 months.
siko tayari kabisa kumbebesha mimba yani ya mateso miezi 9, na siko tayari nimbebeshe uchungu siku ya kujifungua nimuone analia, ila ikinizidia sana Mimba hiyo bora nimbebeshe ausigeri ateseke nayo.
And I'm not ready to impregnate for all the labor pain and to see her crying. But if it's more than, All that pregnancy. It is better to put a house girl and to stay there.
Huyo ni James Kazi.
That is James Kazi.
Ni akili hizi hizi
It's the same, same mind.
ambazo ziko kwa watu.
The one is there with people.
Ni akili hizi hizi.
But the same, same thing.
Yaani maana yake hakuwa tayari mke wake akae na mimba ya miezi 9 tumboni.
The meaning is this, he's not ready to put her wife pregnant, to stay with the pregnant for 9 months.
Anasema huo mzigo mzito. Anampenda sana, hawezi kumtesa.
I love him. She loves her wife. He loves her wife.
Na hata kubali anavyompenda, amuona analia siku ya uchungu wa kujifungua.
He's not allowed even himself to see her wife to cry during the labor pain.
Lakini house girl, twende kazi.
But the house girl, it's okay for house girl to have the labor pain.
Hapa ukifuata mbele mstari unaofuata, unaona Yesu anamuuliza yule bwana jina.
If you follow here, the second scripture, and you see Jesus, he was asking the same this Gerasene man.
Tuendelee pale. Anamuuliza jina.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Akajibu, jina langu ni Legion, kwa sababu sisi ni jeshi kubwa, tuko wengi. Yaani waharibifu.
The destroyers, if you see one person start to shift in position and he become like a mad person like this one and that.
Ukiona mtu mmoja ameanza kuhama kwenye nafasi yake, anakuwa kama zezeta zezeta hivi na nini, yani ile akili iliyoumbwa na Mungu ikianza kuondolewa, ujuage sio nguvu ndogo.
So the mind was brought with God, it start to be removed out. You know that is not.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Amina.
Yesu yuko hapa.
Amina
Jesus is here.
Mwambie jirani yako hapa yuko
kubwa sana.
Tell your neighbor there is
Mungu.
Hapa yuko Mungu.
God.
Usiangalie chata.
Yes,
Don't look for the chart
Hapa
angalia chata.
mark.
yuko Mungu.
God is here.
Hapa yuko Mungu.
Chata ni sehemu ya usmati.
Chata ni sehemu ya usmart, yes.
Mark is the part of the
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani unajua pale jamaa anasema sisi tuko wengi.
So you know that person says we are many.
Haya, kilichoendelea kwenye wingi,
Yule pepo akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
pepo akamsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi.
Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Na hapo mlimani
Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe.
Ndio. Sasa pepo zikakataa kwamba kwa sababu unatutoa kwa huyu mtu na sisi tunapenda joto,
So demons, they reject to go because you are taking out from this person and we will love the heat.
tuweke kwa hao nguruwe.
Okay, put us onto the pigs.
Wale nguruwe walikuwa wanafugwa nafikiri na bwana mmoja.
Those pigs, they've just been taken care of one of the person.
Biblia haijamsema jina kwa sababu ya kuepusha vita.
The Bible doesn't mention that person.
Wakamweka kwenye nguruwe.
And Jesus sent them to the pigs.
Yale mapepo yakakimbilia kwenye nguruwe.
Those demons, they enter to the pigs.
Na hiyo ndio fitna leo.
And that's why is the challenge of today.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Ndio fitna leo
And that's why it's the challenge of today.
ya nguruwe kutopendeka.
Of the pig not to be loved.
Kwa sababu nguruwe alivyoelekezwa
Because when pigs were not being directed to be entered with the demons, and the demon says, and the pig say, no, we, our life is just to be put in the people's life.
kwamba aingiwe mapepo, nguruwe akasema hapana, sisi maisha yetu ni kuwapa watu mboga, lakini leo mapepo mmetuchoka, wacha tukajiue.
But today demons, they've just been tired of, okay, let us also die ourselves.
Nguruwe wakaingia baharini wakafia humo.
And the pigs, they enter to the sea and they die themselves there.
Sasa tangu hapo umeinuka uhasama mkubwa.
So from that time, it's a enter one of the battles.
Hata ndugu zangu wa Sabato nguruwe hawataki kumuona, na ndugu zangu wengine wengine.
Even one of the people of the Sabbath, they don't want to see the pigs. And all the others, my brethren.
Kisa ni nini?
The source is what?
Nguruwe walikataa.
The pigs, they deny.
Kuliko tuwe na haya mapepo, bora tufe.
More than to have these demons, better we die.
Sasa leo hii unakuta kuna binadamu anaenda kununua makombe na majini, wakati nguruwe waliyakataa.
And that's why today, you find a human being and he just go to buy things and the demons. And they just pigs.
Alafu mwenyewe anakwambia si ni nguruwe.
And then themselves they say, let us kill ourselves.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Amina kubwa.
Maliza hapo.
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka
wakatoka wakaingia katika wale nguruwe,
wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni.
nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Si mnanielewa ninachosema sasa?
So you understand what I'm saying?
Amen.
Mimi pointi yangu ni kwamba kuna watu wameachwa ng'ambo.
My point is this. There are people they left on the other side.
Yaani anaishi maisha yasiyo yake.
They are living their life is not theirs.
Na hii imewakera watu wengi na inawatesa watu wengi.
And this is make people to be disturbed. And it suffers many.
Unajua kanuni za Mungu, ukiliishi neno kama alivyotuambia kwenye Luka sura ya 8.
You know the laws of God. If you live with the word, as the way it says in the Luke 8, if you go there, just read there.
Mkifika nyumbani soma soma vizuri hapo. Kuna engo utaiona inakuhusu, na hasa kuanzia 13 pale.
There is an angle you see it is need you, especially 15 there.
Kuna engo inakuhusu wewe kwa ajili ya kulishika tu neno ukaenda nalo kwenye biashara.
There is an angle is need you concerning to hold the word of God and to go to your business for.
Ukalishika neno ukaenda nalo kwenye kilimo.
If you hold the word and you go to your cultivation, you hold the word and you go to the things of your own.
Ukalishika neno ukaenda nalo kwenye mambo ya uchumi wako. Kuna vitu lazima vibadilike.
There are things must be changed for.
Nataka nikwambie vitu vyote vinaweza kushindikana, lakini sio neno.
I want to tell you, most of things cannot be able, but not the word.
Maombi tunaweza kuombea yakashindikana, lakini neno halijawahi kushindikana.
Prayer we pray for cannot be, but the word, it cannot be.
Maana Biblia inasema andiko huwa linaua, lakini neno linauisha.
Because the Bible says, It kills, but the word it revives.
Amen.
Kazi kubwa ya neno ni kuzalisha.
The great work of the word is to give birth.
Yaani kama una neno, hiyo flame yako umeifungua kwa akili.
If you don't have the word of God, that flame, you open your own mind.
Kuna siku mfumo ukibadilika, hata wa kiserikali, flame utaifunga.
There is a day things will change, even of government. The flame you burn, you block it.
Lakini ukiliamini neno, hata kama mfumo ukibadilika, duka linakuja la namna nyingine,
If you believe in the word, even if the system change, the things will come in another way.
Amen.
kwa sababu mwanadamu ana hazina nyingi kwenye kichwa chake.
Because man, they have a lot of things in their head.
Nafungua hizo hazina kwenye kichwa chako, nafungua hayo mafanikio kwenye kichwa chako.
And they open those treasures in your mind. I open those prosperity in your mind.
Kila unachotarajia kufanya, Bwana akitie muhuri kifanyike.
Whatever you do, you want to, the Lord will put the seed to happen.
Na wale wote wanaojua leo ni tarehe 2, leo tarehe 2 ni siku ya kuambatanisha nyota yako na maisha yako.
And those who know that today is second day, today is the second, is the day to accompany of your stars with your life.
Kwa sababu kuna mtu hapa anatumia nyota ya kunguru.
Because the person here, they have the star of the crow.
Yaani akikaa sehemu yeye anachafua chafua tu nyota ya kunguru.
Wherever he sits for, he just make things bad. That is the star of the crow.
Alafu muda wote anawaza kudokoa dokoa tu nyota ya nini?
So all the time, he wants just to take things. That is the star of the crow.
Ya kunguru. Na kuna mwingine akitokea tu yeye ana nyota ya mbwa.
And the other one, whenever he appeared, he has a star of the dog.
Kila anapotokea watu wanaweza kumtandika kama Kaini.
Whenever he appeared, people, they just want to just fight for.
Kila anapotokea anaweza kupigwa pigwa tu, watu wanamwazia kumpiga piga.
Whenever he appeared, he feel just want to be beaten. People, they just feel to beat that person.
Lakini leo tarehe 2
But today, the second,
Amen.
mtu aiishi nyota yake aliyowekewa na Mungu.
there's someone who live their star. The one who's been put with God.
Asante Bwana.
Mtu aiishi nyota yake aliyopandikiziwa na Bwana,
Someone may live a star. The one who just been parted with God.
Amina.
hata kama imeshindikana,
Even if it's been impossible,
Ah.
uchumi wako umeyumba.
your economy has been shaken.
Leo namuomba Jehova, nyota yako ishuke kwako, nyota yako ishuke kwako, nyota yako ishuke kwako, ishuke kwenye paji la uso wako, nyota yako ishuke kwenye paji la uso wako.
Today I pray for Jehovah. Your star may descend. Your star may descend to you. Your star may descend to you. May descend to your forehead. Your star may descend upon to your forehead.
Na nataka niweke nadhiri
And I want to make a vow.
Jumapili ijayo, kabla sijasafiri, Mama Veda, ubarikiwe papa.
Next Sunday, before I travel,
Kabla sijasafiri Jumapili ijayo, nitakuwepo ibada hii.
the second, there will be this service.
Nataka tuhakikishe kila mtu na nyota yake kwenye somo hili wanakuwa marafiki.
I want to make sure every person with their stars on this sermon, they'll be friend.
Na mtu nyota yako ikisimama, naomba mkae tu.
If your star was stood up, if your star was stood up, you don't have a lot of explanation.
Nyota yako ikisimama, huna maelezo mengi, hujitetei sana.
You don't share anything.
Nyota ikisimama, ukitokea mahali watu wanakuelewa.
When your star is stood up, wherever you appear, people, they will understand you. People of God.
Nataka watu wakimbie mali zao zije kwako kwa jina la Yesu.
I need people to run to come to their altars in the name of Jesus.
Maisha ya watu yawe kwako sehemu katika jina la Yesu.
The life of people may come to you in the name of Jesus.
Kwa sababu kuna watu leo hapa anaishi maisha yasiyo ya kwake.
So because of people today, they live their life is not theirs.
Ndio maana unaona wanabadilisha viatu mpaka sole zinalala upande mjini na lami ndio ile ile haijakamilika sehemu zote, lakini unashangaa mtu maisha hayao.
And that's why you see they change their shoes until the sole of the shoes, they just change the direction, they just be there. And you see the people, they'll stay there.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Hii imekuwa ni hatari.
This is become very challenging.
Ndio maana sisi kukata tamaa, Biblia inasema ni nini?
That's why we are giving up to tell that into Jesus is a sin.
Ni dhambi. Kukata tamaa ni dhambi.
To give up is a sin.
Ni kweli unatoka mwendo mrefu, ni kweli unapanda usafiri mwingi mpaka kufika hapa.
It's truly you are going a long journey and you prepare a lot of journey until to come here.
Na kueleza hizo nauli zote unazowekeza, Mungu anazijua.
I'm telling you, all this affair that you are investing, God is aware of.
Akija kuzilipua zinakuja 100 kwa 100.
When he wants to make it, it will come 100 of 100.
Kila 100 yako iliyoenda kwenye usafiri itakuja 10,000 kwa jina la Yesu.
Well, every 100 that you put in a transport, it will become 10,000.
Kila hela uliyowekeza, mwambie Mungu, hesabu yangu iko kwako.
Every amount you invest, tell God, all my account is with you.
Huwezi kubaki vile ulivyo.
You never remain the way you are.
Huwezi kubaki vile ulivyo.
You never remain the way you are.
Ndio maana kwenye ule mstari wa 13, kwenye mstari wa 13, kwenye ile Luka tuliyokuwa tumepitia,
And that's why in that's 13 scripture, that 13 verses, that Luke,
ukiangalia kwenye ule mstari wa 14, 15, 16 pale, yani Yesu mwenyewe anatoa maelekezo ambayo yanamfanya kila mtu akae kwenye nini?
verse 13, 14, 15, Jesus himself is giving instruction that every person, he stay in his position.
Kwenye nafasi. Na ameeleza ile mifano akiwaelekeza sehemu ambazo zinasababisha watu kufanyaje?
And he says also all the examples on the places that people, they can fail.
Kufeli. Nilikuwa naongea na dada yake mdogo wake Mwakalinga.
I was speaking with one of the sisters of Mwakalinga, says there.
Nikamwambia, unaona sasa mambo yanayokuwa yaliyokuwa yamekuvuruga.
I say, you see the things, how things are troubling you.
Nikamwambia ukishagundua ni manyonge, wewe tayari maisha yapo.
If you come to realize that those are the weak one, make sure know the life of yours.
Yapo tayari maisha.
Your life is there.
Na siku zote niwaambie, shetani hamfati mtu asiye na kitu.
And most of time, I'm telling you, the devil is not looking for people who have nothing.
Kipimo cha kujua thamani yako ni yale mashambulizi yanayokufuata.
The measure of your value is the battle that are coming to you.
Hamjanielewa?
You don't understand.
Jinsi unavyosumbuliwa, iwe ni usiku iwe ni mchana, unavyochukiwa, unavyonenewa mabaya, ndiyo thamani yako.
The way you have been suffered all day on the night, people have been hated, people that speaking bad things, that's your valuable.
Kwa sababu wewe ukiwa na thamani hakuna mtu anakusema.
Because if you are valuable, people they cannot see or say anything.
Huna thamani, hakuna mtu atachallengeana na wewe.
People don't have value, people they cannot do anything with you.
Watu wanafuata ulichokibeba ndani, na hicho kinawatesa mpaka wanaanzisha fujo.
People, they what you carry. That are the things suffer to them, they just fight it.
Hicho kinawatesa mpaka wanaanzisha vurugu.
That is make them even they just making the battles.
Wanashika madawa mitishamba kwa ajili ya thamani uliyoibeba.
They all the things because of the value that you carry for.
Juzi nilikuwa najiuliza hivi hizi ndoa zote, wakati naandaa lile somo usiku, nikawa najiuliza hivi hizi ndoa zote wangepangiwa wenzetu wanawake kwamba ikifika usiku kila dakika 15 amka, mnyoshe mwenzako shingo isiumie, alafu ulale tena.
Yesterday I was asking myself, all this marriage, the time I was preparing that sermon, and I was asking myself, all these marriages, when it's reached at the night, every 10 and 15 minutes, wake up, make your man just his neck not to and he just sleep again.
Dakika 15 zingine amka, mnyoshe tena mgongo, alale kwa amani.
After 15 minutes, wake up, make him just to sleep in a peaceful.
Hizi ndoa zingekuwepo?
If this marriage will be,
Maana saa hizi nakimbiana tu bila masharti magumu.
because now today,
Vipi kama tungepewa hata lisali moja, ulale kidogo, uamke, umnyoshe shingo mwenzako asiumie, hata kama anakoroma uipange vizuri kila baada ya lisaa.
what if just 1 hour you sleep and you wake up and you just make your, you massage your husband, massage him, and after just 1 hour, who will just have a wife here?
Nani angekuwa na mke hapa? Na vipi anayetaka kuolewa aende anajua kwamba nitakuwa naamka kila baada ya lisali moja.
And also what if someone get married and you know that I'll just wake up after 1 hour.
Kuna jasiri hapa? Yameshindikana yale mepesi, hilo la kulala, lakini ingekuwa ni sheria ya Mungu tungepatapo hata wawili.
All this easy one is not able. What just to sleep one is if it be the law of God. We could get even only 2 people.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nipungie mkono, alafu uinue juu mkono huo huo, alafu sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, neema ya Mungu ya mafanikio na kipato ishuke kwangu kwa jina la Yesu.
Wave your hand and lift up the same hand and say, Lord Jesus, Lord Jesus, your grace of God, of prosperity and income may come to me in the name of Jesus.
Na leo hii ninavaa alama ya mafanikio kila nitakakopita, nyota yangu iwe alama ya mafanikio.
And today, I put a mark of prosperity. Whatever will pass, my star may be a mark of prosperity.
Kila anayenitazama aone utajiri wangu kwa jina la Yesu.
Whatever will look unto me may see my riches in the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Nitaomba mafuta tu, alafu sina sababu ya kuwa Mungu mtu kwa mtu, lakini utagusa mwenyewe mafuta, utajibariki.
I'll ask for the oil, and then I don't have a reason to be a god of somebody. But you touch that oil and you bless yourself.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu mafanikio yako ndani kwako.
Because prosperity is within you.
Mimi hamna ninachokuambukiza.
I don't invest in anything because I know the way you are, you are full.
Najua wewe ulivyo umetosheleza. Wewe ndio tajiri wa ukoo, na hakutakuwa na mwenye mfano kama wewe.
You are the richness of your credit. And no one will be more than you.
Wewe utakuwa ni wa mfano kwenye familia.
You'll be the example to your family.
Nakupa miaka 3 ya kinabii.
I just give you 3 years.
Kuna eneo utakuwa ni wa tofauti.
There is a place you'll be different.
Nakupa miaka 3 ya kinabii.
I just give you 3 years.
Utakuwa mahali ambapo wengine hawawezi kufika.
You'll be the place your others will never be.
Utapenya mahali waliponasa wengine.
You pass to the place your people have been bounded.
Sema amina.
Amen.
Yaani nataka upenye mahali ambapo watu wengine wamenasa.
I need you to pass the place where others, they are just been stuck.
Biashara inayowashinda ukifanya wewe ikimbiliwe na watu.
The business others, they cannot do. May can be honored by others.
Ndio nyota hiyo.
And this is what I see.
Leo nakutandika alama. Sema amina.
Today I just put a mark. Amen.
Alafu Jumapili ijayo nitakuwa nakuvusha kukutoa ng'ambo na kuleta kwenye utajiri wako.
And the same second Sunday, I'll just shift you to the sea and I'll put you to your richness.
Na tutaweka alama.
And I'll put a mark.
Utakuwa ng'ambo ile na mimi nitakuwa ng'ambo hii.
And you'll be on the other side, and I'll be on the other side.
Nitamuita Yesu akuvushe kutoka pale uje hapa.
And I'll just call Jesus to shift into that side. And you to come here.
Ukivuka hapa tunamshukuru Mungu kwamba maisha yamebadilika.
When you shift, and we just thank God your life has been changed.
Usikose hata kama una safari iairishe.
Don't miss, even if you have any.
Tunaenda fainali.
We are going to the final.
Hata kama una safari iairishe.
Even if you have a trip,
Wengine wao wanapenda kushika sadaka.
others, they love to hold the offering.
Labda yetu nani? Utagusa tu mwenyewe mafuta na kidole.
You just touch yourself that oil.
Katika vidole vyako pendekeza unachoona kinazidi vingine, maana yake uchumi wako ukazidi.
The one is just more than others.
Wewe gusa, jibariki mwenyewe.
Just touch and just bless yourself.
Hii ni anointing oil. Na kama una mashaka nayo, nyosha mkono tuombe.
This is anointing oil. Even you have and just lift up your hand.
Kama imetengenezwa mahali ambapo sio sahihi, nyosha tu mkono tumshukuru Mungu.
Stretch up your hand. Stretch up your hand. Let thank God.
Nyosha hapa, nyosha hapa, nyosha hapa.
Stretch your hand. Stretch your hand.
Ombea mafuta haya.
And pray for this oil.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatoa roho ya viwanda, tunatoa manuizo ya aina yoyote yaliyo kinyume, tunapanda kibali na neema ya nyota.
Father, in the name of Jesus Christ, we remove all the spirit of the spirit of anything that has been speaking behind. We are imparting the favor and the grace of God.
Baba, tunaweka alama ya mafanikio.
Father, we put the mark of prosperity.
Mafuta haya ni mafuta, lakini yakiingia kwenye mwili iwe tayari mabadiliko ya mafanikio.
This oil, this is the oil that has been eaten to God to be part of the changes in the life.
Tunaweka kwa mafuta yenye kheri kwa jina la Yesu Kristo, baraka na utajiri.
We put the oil in the name of Jesus Christ, the favor and blessing.
Tukasimame, sema amen.
And stood up. Amen.